Usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Kumbuka niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie. Usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Kumbuka niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie. Sema vibaya nipatapo tatizo, shetani wampa nafasi ndani ya moyo wako. Kumbuka kwa maombi yako nitasimama tena, na utapata baraka kutoka kwake Mungu. Simama kunisema sema vibaya nipatapo tatizo, mama, shetani wampa nafasi ndani ya moyo wako. Kumbuka kwa maombi yako nitasimama tena, na utapata baraka kutoka kwake Mungu. Maana heri mtu yule ambaye kinywa chake huwabariki wenzake na kuwaombea. Maana maneno mabaya huchafua moyo, ukuweka mbali na Mungu, ni vyema uwe safi. Maana heri mtu yule ambaye kinywa chake huwabariki wenzake na kuwaombea. Maana maneno mabaya huchafua moyo, hukuweka mbali na Mungu, ni vyema uwe safi. Ukiona nipo kwenye shida, niombee. Ndoa yangu imevunjika, wewe niombee. Nikifukuzwa kazini, ndugu, niombee. Magonjwa yananiandama, wewe niombee. Biashara haina faida, niombee. Nikikawia kupata mtoto, niombee. Nimekuwa mtoto yatima, niombee. Hata nijapokuwa mjane, niombee. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Ujue kwa maombi yako nasimama
Tena.
Tuombeane, tuombeane kila mara. Amen. Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mumefurahi kuwa kwa nyumba ya Bwana,
Sana.
si ni vyema?
Sana.
Ya. Tuwe kama Daudi aliyesema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Wakati mwingine jambo moja la kumshukuru Bwana ni kwamba kila Jumapili unakuja kanisani, na wengi sana wangetamani kuwa kanisani, lakini umebebwa na shetani, anasumbuliwa huko nje, lakini wewe Bwana anakuleta kwa nyumba yake, anakuleta karibu na yeye. Ni vizuri tunamshukuru kwa sababu ya hilo jambo. Ndio watu wengine kabla hajaokoka walikuwa wanakaa miaka 10 hata bila kuingia kanisa kabisa, sababu hawajasikia amani na utulivu kwa nyumba ya Bwana. Lakini baada ya kuokoka na kujuana na Bwana, nyumba ya Bwana inakuwa ni furaha kuja. Tunatamani na kutazamia Jumapili ifike tuende nyumbani mwa Baba. Ninashukuru kusimama mbele yenu asubuhi ya leo nikawaletea neno la Bwana ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Ni mara ya kwanza karibu baada ya mwezi mzima kusimama hapa kuhubiri, na ninaamini ya kwamba Mungu lile neno amenipa ndani yangu litakunenea, litakupatia changamoto, litakuinua, litakujenga katika safari yako ya wokovu, katika safari yako ya kutembea na Mungu. Wale ambao wananisikiliza katika mitandao, Bwana wabariki. Nyinyi pia tunapobarikiwa na Bwana hapa kanisani, nyinyi pia mbarikiwe pamoja nasi. Nataka tuanze kwa kusoma neno katika Biblia, neno fupi ambalo litatuongoza katika kitabu ama unabii wa Yeremia, nabii Yeremia mlango ni wa 32, mstari ni wa 17. Tasoma mistari miwili tu katika hii chapter 32, mstari wa 17 na wa 27. Yeremia anaandika, na hili neno limeandikwa kwa Kiswahili kwa mshangao. Lakini unaona exclamation mark ama mshangao ni kuonyesha mtu ameshangaa. Bwana asifiwe sana. Ni kitu kinamstaajabisha, ni kitu kikubwa na kigumu. Anasema, "A Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Hapana neno lililo gumu usiloweza." Tukienda mstari wa 27 katika huo huo mlango tunakuta maneno kama hayo hayo, lakini sasa yanazungumzwa na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Bwana asifiwe.
Ili tuombe neno. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunaalika uwepo wako katika ibada ya leo na katika neno la leo. Bwana, wacha Roho Mtakatifu akatutafsirie neno, kwa maana bila yeye hatuwezi kupata lolote kwa maandiko matakatifu, lakini Roho Mtakatifu akituzungumzia tutapata kuelewa ni nini unatuambia leo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe. Ujumbe wangu nimeuita hivi, na tafsiri kutoka kwa Kiingereza, sababu niliandika na Kiingereza kwa Kiswahili. Nimeuita Mungu wako ni mkuu kiasi gani? Mungu wako ukuu wake ni kiasi gani? Bwana asifiwe sana. Ni swali tu, Mungu wako yule unamwamini kulingana na wewe ni mkuu kiasi gani? Ukuu wake umefika wapi? Mungu wako na Mungu wangu ni mmoja. Bwana asifiwe sana. Sote tunaabudu Mungu mmoja, anaitwa Yahweh Elohim, aliumba vitu vyote. Hakuna mtu aliyeokoka ama Mkristo ambaye ana Mungu mwingine isipokuwa yule yule. Hakuna mwingine aliye na Mungu ambaye ni mdogo na mwingine ana Mungu mkubwa. Sote tunaabudu Mungu mmoja na ni Mungu mmoja ametuokoa. Bwana asifiwe sana. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kuna utofauti vile tunavyomtazama Mungu na vile tunavyojuana na yeye, na kwa sababu ya huo utofauti unakuta ya kwamba katika maisha yetu inaonekana wengine wana Mungu ambaye anawatendea mambo makuu na mwingine anawatendea mambo madogo ama anashindwa, lakini Mungu ni yule yule mmoja. Yule Mungu ninaabudu na naomba ni yule yule unaabudu na uombe, na ameahidi sote kutusikiliza tukimwomba. Mnaponiita, mnaponitafuta na kuniita, mtanipata mkinitafuta na mioyo yenu yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna utofauti wa huyu Mungu, si kwa sababu ako tofauti, lakini kwa sababu ya vile tunavyomtafuta, kwa vile tunavyomjua, kwa vile tunavyotembea na yeye. Kuna wengine wanatembea na huyu Mungu kwa ukaribu sana, wanatembea na yeye kila siku, ya ni rafiki wa karibu. Mwimbaji alisema rafiki wa karibu, kila siku wanatembea na yeye. Kwa kazi zao wanatembea na Mungu, kwa biashara zao wanamweka Mungu mbele, nyumba zao wanamweka Mungu mbele, watoto wao wanawapeleka mbele ya Bwana. Na kwa sababu ya kumweka mbele na kujuana na huyu Mungu kwa ukaribu, wanaonekana kama Mungu ana ukuu fulani katika maisha yao. La hasha, yule yule Mungu unayemuomba ndiye yule anayeomba. Bwana asifiwe sana. Tena hakuna Mungu wa Waafrika na Mungu wa Wazungu. Unajua, wakati mwingine tunaona kama wazungu wana Mungu tofauti na sisi. Kwanza ikija mambo ya Mungu kupeana, tunangoja wazungu waje watupatie. Kama dada tunajenga hii kanisa hapa, hatuna wazungu wanatuletea pesa. Watu wanasema simuulize msaada kwa wazungu, hakuna sponsor. Sasa ukweli wa mambo ni kwamba yule Mungu wa Amerika wanaomba ndiye yule tunaomba. Bwana asifiwe sana. Hakuna Mungu wa Mwafrika na Mungu wa mzungu, ni Mungu yule yule. Tukimtafuta na bidii tutamuona. Ukimtafuta na bidii, ukitembea na yeye kwa ukaribu, utauona uwezo wako na nguvu zake. Amen. Bwana asifiwe. Sasa washa nitoe hii mfano ama story ambayo nilisoma mahali fulani. Baba mmoja aliulizwa swali na mtoto wake fulani mdogo, akamuuliza, "Baba, ukuu wa Mungu uko namna gani?"
Mungu ni mkuu namna gani? Yaani unajua mtoto anaona Mungu kana kwamba ni kama mwanadamu, na vile anafanya mambo makubwa, basi anaona mwanadamu ambaye ni mkubwa sana. Na Bwana asifiwe. Ya, watoto wana nia, wana kitu wanaona, ndio sababu tunawaeleza na tunafundisha Sunday school, wanaendelea polepole kumjua Mungu, polepole kumjua Mungu, sababu hawamjui, wanaona picha tofauti na wewe. Mtoto mmoja aliniuliza, "Pastor," wakati wa siku wa pasta, nilikuwa treasurer wa kanisa, akaniambia, "Wewe ndiye unapelekea Mungu pesa?" Sababu pesa ikiokotwa kanisani, yeye tukisema ni ya Mungu, anaamini ya kwamba inapelekewa nani? Mungu. Na sasa Muhoro pia anaokota. Sasa katika mawazo yake anaona anaenda kukutana na Mungu, nampatia Mungu pesa ndio hii. Bwana asifiwe. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mungu sio vile tunavyomwona na kumwaza. Sasa huyu kijana akauliza baba yake, Mungu ni mkuu namna gani? How big is God? Baba yake akamwambia, hilo swali nitakujibu baadaye. Nitakujibu. Akawa hana jawabu wakati huo, sababu alikuwa anataka atoe mfano kwa huyu mtoto aweze kuelewa. Sasa baadaye huyu mzee akapata hekima ya Mungu, akamwambia mtoto wake, wacha twende airport. Wakaenda kiwanja cha ndege. Walipoenda kiwanja cha ndege, wakakaa mahali walikuwa wanaona ndege zikija kutua. Bwana asifiwe sana. Ndege zinakuja kutua kutoka mbali sana, inakuja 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 mpaka inatua. Sasa wakati ndege ilikuwa mbali sana, baba akamwangalia, baba akaambia mtoto, hebu angalia ile ndege unaionaje? Kijana akajibu akasema, ni kadogo sana, ni kama ndege wa hewani tu, kadogo sana. Alafu akamwambia endelea kuangalia, endelea kuangalia. Na kijana akaendelea kuangalia ndege ikija, ikaja, ikaja, na kila mara inapokaribia aliona ikiwa kubwa kubwa kubwa. Ilipotua pale karibu na wao pale kwa kiwanjani, kijana akashangaa akasema, he, ni kubwa sana, ni kubwa sana. Sasa baba akapata namna ya kufundisha mtoto wake habari za Mungu, akamwambia kijana yake, wakati tuko mbali na Mungu anaonekana mdogo sana na kana kwamba hana uwezo, lakini tukimkaribia tunatambua kwamba ni mkuu na ana uwezo mkubwa. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo ilivyo kwetu sisi watu wa Mungu. Mungu ukuu wake na uweza wake inategemea na vile ulivyo karibu na yeye, inategemea na vile unavyomjua kwa ukaribu. Sasa kuna watu katika maisha na kuna watu wameandikwa katika Biblia ambao walifanya mambo makubwa na ya ajabu katika jina la Mungu. Mmoja ni Musa. Musa kwa mfano, unajua Musa aliacha kuombea mambo madogo madogo. Siku moja akamwambia Mungu, mimi sitaki miujiza, mimi sitaki ishara ile watu wanatafuta, nataka nijue unafanya kazi namna gani, nionyeshe njia zako vile unafanya mambo. Alitaka kujua Mungu sio tu kwa kufanyiwa mambo, kwa kufanyiwa vitu, kwa kupewa, kwa miujiza na ishara na kuponywa. Alikuwa anataka amjue huyu Mungu kwa ukaribu. Bwana asifiwe sana. Na nataka nikwambie ya kwamba huyu Mungu tunahitaji tumjue hata wakati tumegojeka, tumwelewe wakati tumegojeka amekuwa mdogo. Wakati tumegojeka na tumeomba ni kama hatuponywi, amekuwa mdogo ama ni yule yule? Najua mama mmoja alikuja akasema kanisa lingine kulikuwa, Alikuwa na furaha sana akiimba kanisani, anarukaruka na furaha, very excited na lakini siku moja mtoto wake akagonjeka, akaomba, akaambia viongozi wa kanisa wamwombee mtoto wake, lakini hakuwa anapona. Sasa alipokuja kanisani siku moja akaulizwa, mtoto wako anaendeleaje? Akajibu akasema, shetani amemshinda Mungu. Sababu aliona kwamba sababu mtoto haponi, shetani amemshinda Mungu. Je, wakati mwingine, je, inawezekana hivyo ndivyo tunamwona Mungu? Yaani tunaona Mungu kulingana na mambo yale yanatufanyia. Akikosa kuyafanya, hatuoni ukuu wake tena, hatumfahamu tena. Bwana asifiwe sana. Lakini tukiwa karibu na Mungu, tukiwa tunatembea na Mungu kwa ukaribu, hata kuwe nini kuwe nini, hata kuwe kiangazi kuwe mvua, hata kuwe dunia inatikisika, bado tutasema Mungu ni kimbilio langu na ngome yangu. Bwana asifiwe sana. Zaburi 46. Hebu weka Zaburi 46 hapo mstari wa kwanza. Utasema kama Daudi. Utasema kama Daudi vile alisema hapo. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaonekana tele wakati wa mateso. Wakati wa mateso. Si unaweza kuwa unapitia mateso? Si unaweza kuwa unapitia shida? Sasa unaona mwandishi wa Zaburi anasema wakati wa shida na mateso ndio msaada wa Mungu uko karibu zaidi. Wewe unaona uko mbali. Wewe unaona Mungu yuko mbali sababu ya mashida, lakini mwandishi wa Zaburi anasema ni msaada wa karibu wakati wa mateso. Bwana asifiwe sana. Endelea, hebu ona anasemaje huko. Huko mbele anasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Kwa nini? Mstari wa 3, maji yake yajapokuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Ehe. Kuna mto vijito vyake vyafurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiangalia huyu mtu ama mwandishi wa Zaburi hapa anapitia mambo magumu, anapitia shida, lakini kuna kitu anasema, msaada. Mungu ni msaada wa karibu wakati wa shida, wakati wa mateso, wakati mambo hayaendi vizuri. Sasa basi Mungu wako ni mkuu kwa sababu mambo yanaenda vizuri, ama ni mkuu kila wakati? Bwana asifiwe sana. Unafurahi wakati mambo tu yanaenda vizuri, ama unafurahi wakati wowote? Unakubaliana na Mtume Paulo anaposema furahini katika Bwana wakati wote, tena furahini. Je, unakubaliana naye anaposema Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16 mpaka 18 anasema furahini katika Bwana, ya ombeni kila kukoma, na katika kila kitu mfanye kufanya nini? Kutoa shukurani, kwa maana haya ndiyo ya mapenzi ya Mungu kwenu nyinyi. Bwana asifiwe. Mungu wako ni mkuu kiasi gani? Ni mkuu kiasi gani? Ukiwa karibu naye sana, utamwona kwamba ni mkuu hata katika shida. Utakuwa kama huyu kijana ambaye aliona ndege kwa mbali ikiwa iko mbali sana, akaona ni kadogo sana. He dismissed the aircraft. Akasema kumbe nasikia mambo ya ndege. Nasikia mambo ya ndege, watu wanasema ni kubwa, lakini angalia kale, hata naweza kukashika na mkono. Ni kama tu ndege ile ya hewani.
Lakini ilipoendelea kukaribia, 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 ikatua, akaona he, hata inabeba watu. Unajua kuna ndege siku hizi zinabeba watu 600. You can't believe. Na inaenda kule hewani, watu 600 imebeba. Kumbe ni kubwa namna hiyo. Bwana asifiwe. Unapokuwa karibu na Mungu, unaona akiwa mbali aliona mdogo. Hivyo ndivyo tunaona wakati mwingine tukiwa hatuko karibu na Mungu sana. Shida zinakuja na taona Mungu ni mdogo, hawezi. Kwa nini ameruhusu hii? Kwa nini hii inatendeka? Basi Mungu ni mdogo, hana uwezo. Hata wakati huo ndio tunaanza hata kupatwa na wasiwasi na kwenda huku na kule kutafuta misaada. Tulikuwa tunajua Mungu, lakini tunamwacha tukatafute msaada kwa wengine, sababu Mungu wetu amekuwa mdogo sababu ya yale tunayapitia. Tunaona mlima mkubwa ambao hatuwezi kuuvuka ama kuupanda. Bwana asifiwe. Lakini Daudi anasema, Bwana ni kimbilio langu na ngome yangu, msaada wa karibu wakati wa mateso na shida. Bwana asifiwe sana. Yesu alisema hivi katika Yohana 16 mstari wa 33. John 16:33. Hivi ndivyo Yesu alisema. Hebu niambie, haya maneno ni yako ama si yako? Nataka kuambia Mungu wako ni mkuu wakati wote. John 16:33. Hii mashine itembea haraka. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tujipe moyo? Sababu ameshinda ulimwengu. Kwa hivyo anawaambia hivi, duniani mtapata mateso, duniani mtapata dhiki, mtakutana na mambo magumu, lakini furahini na kushangilia, si kwa sababu hakuna shida, lakini kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Kama ameushinda ulimwengu, na sisi pia tutashinda. Kwa maana Yohana wa kwanza 4:4 nasemaje? Yohana wa kwanza 4:4, weka hapo First John 4:4, nasema hivi, nataka niwatie moyo wakati mnapitia magumu. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Bwana asifiwe sana. Yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko wapi? Yeye ni nani aliye dunia? Ni Ibilisi. Ibilisi ako duniani akipanda juu na chini, akitafuta wale ambao atawatafuna. Lakini Yesu anawatia wanafunzi moyo kupitia kwa Yohana, anawaambia yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye duniani. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mama ambaye alisema shetani ameshinda Yesu alikuwa anakosea, kwamba mtoto wake hakuwa anapona, si kwamba shetani ameshinda Yesu. Bwana asifiwe. Na mimi nataka nikutie moyo na nijitie moyo, haijalishi nini unapitia, haijalishi shida gani, Yesu ameshinda ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Yesu ameshinda Ibilisi. Asije shetani akuhadaa na kwambia haya basi sasa umefika mwisho, basi sasa angalia huyo Mungu.
Kuna watu walikuwa wanaambia Daudi, ndicho anamwambia usiku na mchana, anamwambia haya basi, yule Mungu unamwabudu ako wapi? Angalia yale unapitia, ako wapi? Tumuone. Kwa nini hakutendei na hii na hii? Bwana asifiwe. Haijalishi ni nini tunapitia, haijalishi ni nini hatujatendewa na Bwana, bado yeye ni mkuu kuliko yule aliye duniani. Bwana asifiwe.
Amina.
Si hayuko mkuu kwa sababu mambo yanaenda vizuri, yuko mkuu sababu ni mkuu.
Amen.
Anabaki kuwa mkuu, anabaki kuwa wa ajabu.
Amina. Oh, yes.
Amen.
Amen.
Wapendwa, wacheni tukae tukiwa na hiyo katika mioyo yetu. Sasa tunapokuwa karibu na Mungu, tutauona ukuu wake hata wakati wa shida. Tutasema tukiwa na Bwana tusaidi ya washindi. Amen. Romans chapter 8 verse 37 and 38 inasema nini? Hebu tuende tuwatie moyo. Tunapitia shida wakati mwingine na tunaona Mungu wetu kama amekuwa ameshindwa, hana nguvu. Warumi 8. Lakini katika mambo haya yote, hebu rudi nyuma kidogo tusome hayo mambo, sababu mambo mengine haya ndio tunayapitia. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Ni nani? Eh? Je, ni dhiki au shida? Semeni la.
La.
Sababu kuna dhiki, mnapitia dhiki wengine. Dhiki ni mateso. Je, au adha? Semeni la.
La.
Aha. Je, na njaa?
La.
Si uchumi umeharibika? Wengine tunalala bila chakula, hatujui itatoka wapi kesho. Bwana asifiwe sana. Watoto hatujui tutawaandalia nini. Je, hiyo itatutenganisha na upendo wa Mungu? La hasha. Ya, na je, uchi? Hakuna nguo. Bwana asifiwe. Hakuna nguo wakati Christmas inakaribia, wengine hamtapata pesa ya kununua nguo ile mnapenda. Je, uchi itafanya mtenganisho na Bwana? La hasha. Na hatari, ati shetani ameweka hatari, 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 anakuambia ehe, usitoke kwa nyumba, kuna hatari. Ukipita hapo kuna hatari, ukienda hapo kuna hatari. Na hiyo itatutenganisha na upendo wa Bwana. Jana upanga, jua huu ukitaja upanga unaanza kuogopa kidogo hapo. Hapo upanga si mzuri, lakini ni la au ni ndio? Si ni la, kama ilivyoandikwa. Hivi imeandikwa nini? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa. Ingawa tunayapitia yote, Bwana asifiwe sana. Tunayapitia yote magumu, tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo za kuchinjwa. Na wakati mwingine tunapitia kama mambo hayo. Yaani shetani ametuandama, anakutoa hii shida, anakupeleka ile, anakutoa, anakutupa kwa shimo, anakutoa, anakupongeza kwa kichwa, anangoja umkane Bwana, anakutoa kwa njaa, anakupeleka kwa kukosa karo ya watoto wako shule, karo ya nyumba kodi ya nyumba imekosekana, anakutoa, anakuambia sasa Mungu wako yuko wapi? Lakini katika mambo hayo yote tuna shida na zaidi ya ushida kwa yeye aliyetupenda. Bwana asifiwe. Tuna shida kwa nini? Kwa yeye aliyetupenda. Kwa hivyo Mungu wetu hata kama mambo yako mabaya, tu washindi na zaidi ya washindi. Tunakataa kuambiwa na kunong'onezewa na shetani ya kwamba tumeisha. Sasa wewe umeisha. Unaona yale vile mambo ilivyo. Wewe umeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, Mungu hajibu maombi sasa. Umeomba, umeomba, wapi majibu?
Wakati tulikuwa tunaomba, sababu kulikuwa na kisigiti pale nje, kilingi kimewekwa pale, toka tunakiona. Mimi niliomba na mpaka nikasahau kuomba tena. Kumbe Mungu alisikia kitambo. Bwana asifiwe. Nikiangalia naona sasa kimeng'olewa. Kimeng'olewa. Wengine hawaelewi na nasema nini. Kama haelewi, uliza wale wamekuwa hapa. Amen. Tusichoke na kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaomba leo, haijibiwi leo, lakini utashangaa kesho itakuwa imejibiwa. Amen. Utasema hey, hili jambo niliombea nikasahau. Kumbe Mungu alisikia.
Nilisikia.
Alisikia. Sasa unafurahia kwamba Mungu alisikia na wewe ulikuwa umevunjika moyo, sababu wewe ni mtoto wa Mungu, anakuwasia mema kila wakati. Kwa hivyo katika mambo hayo yote tunayoyapitia, sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Haleluya! Lazima tutangaze hayo kwa shetani na tutangazie sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine ni lazima ujizungumzie wewe mwenyewe. Kama Daudi aliambia moyo wake katika Zaburi 43 ukisoma, anauliza moyo wake, moyo wangu kwa nini umeinama mbele ya ndani ya shangilia Bwana, kwa maana bado nitamsifu. Haijalishi nini imetendeka, nitafanya nini? Sina kwingine la kwenda, sina mwingine wa kusifu, sina Bwana mwingine, ni huyu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine lazima tujizungumzie sisi wenyewe, tujiite kama mkutano. Siku ya tujiite kama mkutano la Sunday. Tujiite kama mkutano. Nakumbuka ndugu mmoja alikuwa anaenda kwa kioo asubuhi wakati mambo imeharibika sana. Anaenda kwa kioo anajiambia, wewe fulani utumaini Bwana. Eh? Wewe unajua wewe uko namna hii, wewe unajua wewe ni mshindi. Anazungumzia. Sababu wakati mwingine anataka kushuhudia, lakini anaona ashuhudie yeye, ajishuhudia yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jiambie pia wewe mara nyingine, jiite kama mkutano, ujiambie wacha kulia, Bwana yuko pamoja nawe. Wacha kulia, wacha manung'uniko, wacha kufa moyo, bado Mungu yuko hai, bado Mungu yuko hai. Bwana asifiwe. Sasa Yeremia alikuwa anatembea na Mungu kwa karibu, ndiposa akasema pale tulisoma 32 verse 17, Ee Mungu ya wewe ndiye umeumba mbingu na nchi, hakuna jambo gumu kwako. Bwana asifiwe. Hakuna jambo gumu kwako. Kama umeumba mbingu na nchi, basi haya mengine yote ni madogo kwako. Bwana asifiwe sana. Haya mengine yote ni madogo kwako. Mimi naweza nisione, lakini najua hakuna jambo linakushinda. Unajua Mungu anafurahi tunapomtukuza. Bwana asifiwe. Tunapomtukuza Mungu anafurahi. Tunapomtambua kwamba ana uwezo, tunapomtambua kwamba yeye ni mwenye nguvu, tunapomtambua kwamba yeye ni Mungu wetu, ametuokoa, tunamwambia kwamba wewe Mungu ni mkuu, hakuna jambo linakushinda. Anasema haya, huyu mtoto wangu lazima nitakutendea. Ili wacha tusiende mbele kila mara kulalamika tu, kulia, ya twende mbele ya Mungu tumshukuru, hata wakati mambo ni mabaya. Kuwa na maombi ya kushukuru. Kuna mwimbaji alisema, hesabu baraka zako moja baada ya nyingine, utashangaa yale Mungu amekutendea. Count your blessing one by one and it will surprise you what the Lord has done to you. Unajua nini? Shetani anapenda kutufunga macho wakati kuna shida, tusione yale Mungu ametutendea. Lakini wakati unaangalia mambo ni magumu sana, wachana na hayo mabaya, angalia yale ambayo amekutendea. Bwana asifiwe sana.
Hauna pesa mfukoni, lakini una afya, si ndio? Bwana asifiwe. Pesa iko mfukoni, lakini nini inaweza kulinganishwa na afya? Bwana asifiwe sana. Unajua ukiwa na afya wewe ni rich sana, ni tajiri sana. Amen. Kuna wakati niliona kapicha kamechorwa, I think mama mmoja anatembea na mtungi wa oxygen kwa mgongo. Yaani ako hai anatembea, lakini ako hai sababu hewa ameibeba na mtu, sababu hii ya huku hii haisaidii, haiwezi kuenda kwa mapafu yake. Sasa huyo alikuwa pale kuandika hapo kadhaa, unaweza kuona yale Mungu amekutendea ukiangalia huko ya kwamba wewe hata ufikiri unapumua namna gani, unaamka tu unaanza kupumua. Bwana asifiwe sana. Unaanza kupumua, hauko na ugonjwa, hakuna maumivu mwilini wako. Unaweza kuwa huna pesa but you are very rich. Bwana asifiwe sana. Sababu huyo mama lazima hiyo gas ikiisha, anaenda kuwekewa ingine kwa hospitali kwa pesa mingi sana. Kwa hivyo wacheni Bwana wacheni tumshukuru Bwana kwa maana ameyatenda mambo makuu. Bwana asifiwe. Weka Zaburi 126. Wacha tusome hayo maneno sababu ni mazuri ya kuyasema. Zaburi 126 mstari wa kwanza. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana asifiwe sana. Hao watu walikuwa wametolewa uhamishoni Babylon, wamerudishwa nchi yao. Ya? Wanasema ilikuwa ni kama ndoto. Unajua kuna mambo mengine ni kama ndoto, kwa sababu hao watu walikuwa wameishi Babylon miaka 70. Sasa wamerudi, hawana vitu vingi, hawana mali, hawana pesa, hawana nini, lakini kurudi tu kwa nchi yao walikuwa wanaona kama ni ndoto. Yaani huku ni kule mababu wetu walikuwa na mababu yetu, tumeradi hapa, ni wengine kutoka hapa tukiwa watoto wadogo tukahamishwa, sasa tunarudi, tuko zaidi ya miaka 70. Ni kama ndoto. Bwana asifiwe sana. Na watu waliowasikia wakasema Bwana amewatendea mambo makuu. Nao wakajibu wakasema Bwana ametutendea mambo makuu, nasi tunafurahi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Unaweza kuwa hauna chochote, kuna mambo mengi hauna makuu, lakini Bwana amekuweka hai. Kama ameweka hai, amekuweka hai, nani anajua kesho itakuwa namna gani? Siwe ni Mungu wa yule, siwe Mungu wako ni yule yule. Nani anajua kwamba wewe kesho hutakuwa kama yule unatamani? Si mshukuru, mwambie Bwana asante, niko hai. Tena niko very young, wengine wenu ni very young, mna miaka mingi mbele yenu. Kwa nini unalia na ukali uko young? Si Mungu huyu unamwabudu anaweza kukuinua kiasi hutaamini, unaona kama ndoto. Hii gari inaendesha, nilikuwa naona ikiendeshwa na fulani. Siko nafikiri siku moja nitaendesha. Lakini Mungu ana uwezo mkuu. Mungu ana nguvu, anaweza kufanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo usikate tamaa wala kuvunjika moyo wakati ungali uko hai. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi Yeremia akasema, Bwana, Bwana, umeumba mbingu na nchi kwa uwezo wako, hakuna jambo gumu kwako. Amen. Hakuna jambo gumu kwako. Sijui unapitia mambo gani mazito, shida gani, lakini nataka ujitie moyo.
Ujitie moyo, umwambie Bwana, najua naweza ninayapitia haya, lakini hakuna jambo gumu kwako. Najua utanitoa katika hii shida, utanitoa katika hii shida, utanitoa hii shimo uniweke juu ya mwamba. Bwana asifiwe sana. Huku nimetupwa kwenye clay, matope, najaribu kujigeuza siwezi. Bwana utanitoa na siku moja utaniweka juu ya mwamba ambayo ni yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa maana on Christ the solid rock we stand, all other ground is sinking sand. Kristo ni mwamba ambaye tunasimama juu yake. Sasa tumezingirwa na mchanga. Kaa ndani ya Yesu, yeye ndiye mwamba wa kweli. Amen.
Amen.
Usikubali kwenda huku na kule, kuambiwa twende kule. Wewe naona unateseka sana, wakati watu wanafurahia. Wacha nikakuonyeshe, wacha nikakuonyeshe pale unaweza kusaidika. Usiende huko. Bwana asifiwe. Kaa katika mwamba, kaa ndani ndani. Haleluya.
Amen.
Sasa ni lazima tutembee na Bwana kwa ukaribu. Let's walk close to God. Wacha tumtafute Mungu usiku na mchana. Wacha tumuombe. Wacha tumwamini. Wacha tusiruhusu lolote lije katikati yetu na Mungu. Tusiruhusu shida, tusiruhusu dhambi, tusiruhusu mambo mengine ije katikati yetu na Mungu. Kwa maana hayo akija, tunakosa kumwona Mungu vile alivyo. Tunamwona kama mdogo, tunamwona kama ndege, kama mtu hawezi lolote, lakini yote akiondolewa, tumuone vizuri. Bwana asifiwe sana. Tutasema kweli Mungu ni mkuu. Ayubu alisema, sijui ni mlango gani, anasema nilikuwa ninakusikia na sikio, lakini sasa nimekuwa na macho yangu na ninajuta kwa majibu. Bwana asifiwe sana. Yaani Ayubu anasema kumbe nilikuwa namsikia tu, nilikuwa namsikia na masikio, lakini sasa nimemwona. Wewe siku moja utasema nimemwona Mungu. Amen. Unaona watu wanasema amemwona, ameuona mkono wa Bwana. Unajua ukiona kidole cha Bwana, usililie Mungu yote, kidole tu cha Bwana kikuote vizuri, si kwa hukumu, kikuote vizuri, utainuka uende mahali kutarajia. Na je, Mungu akikutokea yote? Sasa wewe utakuwa kama Yohana. Utakumbuka Yohana, mwanafunzi Yohana wa Yesu, walikuwa anatembea na Yesu kila mahali aliye aendapo wakati alikuwa hapa duniani, alikuwa anamlalia kifuani, lakini wakati alihamishwa kwenye kisiwa cha Patmo, akiwa katika mateso na upweke mwingi katika hiyo kisiwa, Yesu akaamua kumtembelea. Bwana asifiwe sana. Bwana akutembelee katika shida zako.
Amen.
Bwana akutembelee katika upweke wako, katika huzuni zako akutembelee, umwone vile alivyo tu.
Amen. Amen.
Wakati Yesu alimtokea Yohana, hangeweza kumwangalia na macho, alianguka kifudifudi kama mtu amekufa. Yesu ilibidi amuguse, amwamshe. Bwana asifiwe sana, sababu alimuona katika utukufu wake wa kufufuka, the resurrected Christ. Wacha Kristo akutembelee katika ya kufufuka kwake, katika utukufu wake, akuonyeshe uweza wake na nguvu zake. Bwana asifiwe. Hata hutauliza mambo mengine, utamwambia Bwana asante, mimi nataka kukuona huyu. Tunakumbuka wale wanafunzi watatu, Yohana, Yakobo na Petro, wameenda na Yesu mlimani. Yule Yesu tu anatembea na yeye, akiwa pale mlimani amegeuka, nguo zake zimekuwa nyeupe kama nini? Kama theluji. Yeah? Wameshangaa wakasema, Bwana, Wacha tujenge hema ngapi? Ngapi? Yako, ya Elija na ya Musa. Tukae hapa. Sisi hata hatuna haja na hema. Ni yenu nyinyi watatu wakubwa. Maana sasa sisi tunatosha tu na utukufu ulio hapa. Amen. Lakini Yesu akawaambia hatukai hapa mlimani. Twende kwa kule mashida yako. Twende kule mlito. Sasa Yesu wakati mwingine anaweza kupeleka juu ya mlima uone utukufu wake, lakini utakaa hapo sababu uko dunia hii, lakini utukufu wake peke yake unakutosha ukiwa katika shida. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa swali ni hili, tuulize hili swali ambayo Mungu aliuliza Yeremia katika mstari wa 27. Mungu mwenyewe akasema, ni mimi Mungu niliyeumba mbingu na nchi. Je, kuna neno lisiloliweza? Mimi ndiye niliumba mbingu na nchi, kuna neno lisiloliweza? Ndivyo Bwana anakuuliza. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapopitia magumu, washa utue moyo na neno la Bwana kwamba Mungu atakuja kukuondoa, kwa sababu hakuna jambo lililo gumu kwake. Atakutoa hapo, atakupeleka pale anataka kukupeleka, pale amekupangia, sababu nina mawazo mazuri kwenu, nina mipango mizuri kwenu ya kuwatendea mema, sio mabaya, kuwapatia siku za baadaye zilizo na tumaini. That is, hiyo ni Yeremia 29 mstari wa 11. I have good plans for you. Basi wapendwa katika Bwana, Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni anaweza mambo yote. Hiyo hali unaipitia anaweza kuibadilisha. Wewe kaa ndani yake na mtumaini. Tena usibanduke, usigeuke, usielekee kwingine, usimwache. Kaa ndani yake. Wale ambao tumekaa katika Bwana miaka mingi na tumeyapitia mengi, by the way. Wakati mwingine unapata unasikia kuvunjika moyo na kuuliza nini, lakini unakaa pale pale unasema Bwana, yeah, kile kilitendeka ndani ya maisha yangu nilipookoka siwezi kukisahau. Bwana asifiwe. Wacha mambo yote iende kombo, lakini usisahau pale Bwana alikutoa siku ile. Siku ile hukumjua, siku ile ulikuwa mbali na yeye, akakuleta karibu. Vile ulibadilika na vile ulimpenda na amani ile uliipata na maisha yako ikabadilika, usisahau hiyo kwa sababu ya shida. Kumbuka hiyo, yule yule aliyekuokoa atakuondoa katika hiyo shida. Naomba tusimame, naomba tusimame, ombe tusimame. Mungu wetu ni mkuu, hakuna jambo asiloliweza, hakuna jambo gumu kwake. Swali hilo, je, kuna neno lililo gumu kwangu? Vile utakavyojibu hilo swali ndivyo utakavyoona hali yako unayopitia, vile utadili nayo na vile itabadilika. Ukisema kweli Mungu umeumba mbingu na nchi, lakini katika hii hali sikuamini, hii hali ni ngumu sana kwako, hii inazidi mbingu na nchi, basi wewe unatokomea. Lakini ukiona kama yule aliumba mbingu na nchi ni yeye ninamwamini, hii ni kidogo kwako, hii ni kidogo. Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, mbingu na nchi zakuinamia. Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, mbingu na nchi zakuinamia. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu. Chukua dakika moja, tafakari hayo.
Tafakari mambo ambayo umeyapitia, yanaweza kuwa ni magumu sana katika macho yako, lakini wacha kumwona Mungu vile huyo kijana alikuwa anamuona ndege ikiwa mbali, anaiona ndogo. Wacha umuone akiwa karibu na wewe, wacha umuone ya kwamba yeye ni msaada wa karibu wakati wa mateso. Haijalishi nini unapitia, shida gani, inaweza kuwa ni ya kiuchumi, inaweza kuwa ni ya kiafya, inaweza kuwa ni ya kijamii, inaweza kuwa ni ya kikazi, inaweza kuwa ni ya kibiashara, lakini muone Mungu aliye mkuu, ambaye mbingu zote za mwinamia, ambaye anaweza mambo yake, mambo yote. Mwamini na tuamini pamoja tunapoomba kwamba ataingilia hali yako na ataibadilisha, ataibadilisha. Asante Bwana, Bwana wangu, asante, asante kwa maana wewe ni Mungu mkuu, umeumba mbingu na nchi kwa uweza wako wote, na hakuna neno lililogumu kwako Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana wa majeshi, jina lako likainuliwe Bwana. Ni wewe umetuokoa Bwana, na unatuhifadhi siku baada ya nyingine, unatuongoza katika dunia hii ambayo Bwana shetani anatawala. Kama vile maandiko yamesema pale tulisoma Yohana wa kwanza, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye katika ulimwengu. Bwana, watu wako wanapoona mambo yanawazingira ni magumu, wacha akumbuke kwamba Yesu ambaye ni Mungu anakaa ndani yao. Washa wamtafute, washa wakutafute, washa wakuombe, washa wakuamini, nao utawatendea mambo makubwa. Asante Mungu Baba kwa maana umetunenea. Asante Mungu Baba kwa maana umetubariki. Tunasema upokee sifa na utukufu. Kama uko hapa asubuhi ya leo na kuna jambo ungetaka tulipeleke mbele ya Bwana katika maombi, kama kusanyiko la watu wa Mungu, inua tu mkono, nitakuombea. Inua tu mkono pale ulipo, nitakuombea. Asante Bwana awabariki. Amini Mungu pamoja nami kwa kuhusu hilo jambo ambalo uko nalo, haijalishi ni gani, lakini amini Mungu pamoja nami, naye atakutendea, kwa maana Mungu wetu ni mkuu. Bwana wa majeshi, angalia mikono iliyoinuliwa na watu wako, watoto wako. Ninawaombea kila mmoja Bwana, ninaomba Bwana uangalie na macho yako ya huruma, na Bwana mkono wako wenye uweza ukae ndani juu yao Bwana. Bwana, wapiganie vita wanavyovipitia, wajibu kulingana na mahitaji walio nayo Bwana, kwa maana hakuna jambo usiloliweza Bwana. Unaweza kufanya zaidi ya yale tunayoamini, unaweza kuweza kufanya zaidi ya yale tunaomba, unaweza kufanya zaidi ya yale tunayatafakari. Kwa hivyo Bwana, tendea watu wako maajabu, miujiza na ishara, wakati wa Mungu anayemwamini ni Mungu aliye mkuu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tupigie Bwana makofi. Let's clap to the Lord.